Kwa familia yake pamoja na maelfu ya Wakenya kwenye mitandao ya kijamii, Diana Chepkemoi ameokolewa nchini Saudi Arabia, huku serikali ikiweka mikakati ya jinsi atakavyorejea nyumbani kuungana na familia yake tena. Runinga ya Look Up imebaini kupitia njia ya simu na mamake Diana, Clara Cherotich, kuwa Diana amepata hifadhi katika ubalozi wa Kenya nchini humo na anatarajiwa kurejea nchini katika siku 2 zijazo pindi tu makaratasi yake ya usafiri yatakapokuwa tayari, kama anavyoarifu Ian Kitany.
Baada ya picha zake kusambaa mitandaoni na familia yake kuililia serikali kuwasaidia kumrejesha mtoto wao Diana Chepkemoi nyumbani, sasa ni afueni, kwani Diana ameokolewa kutoka kwa mwajiri wake aliyekuwa amemzuilia na kumtesa.
About 2 weeks ago. For the reason that her phone was possessed by her employer, the communication was cut off, but she has been communicating with her sister through online.
Diana Chepkemoi aliyekuwa mwanafunzi katika chuo kikuu cha Meru alifunga virago kuelekea Uarabuni mwaka uliopita ili kujitafutia na kuisaidia familia yake kando na kujilipia karo. Katika mahojiano ya kipekee na runinga ya Look Up kwa njia ya simu, mama yake Diana, Clara Cherotich, alisema juhudi ya kumwokoa mwanawe kwa mara ya kwanza hazikufua dafu licha ya kumpata ajenti aliyempeleka Diana Saudia, ambaye alimpigia mwajiri wake lakini aliongelesha vibaya.
Tulimtafuta mpaka juzi akapatikana through a certain lawyer.
Akasemaje?
Akajaribu kumpigia mwajiri wake kuongea na yeye, lakini alikuwa anaongea rudely.
Na
Hapo akitaka awachiliwe.
Ni baada ya taarifa za Diana alivyoteswa na mwajiri wake kusambaa mtandaoni, Clara alielezea kuwa alipokea simu kutoka kwa gavana wa Bomet Profesa Hilary Barchok majira ya saa 12 hapo jana, akimhakikishia kuwa tayari maafisa wa serikali katika balozi ya Kenya nchini Saudia wamo mbioni kumwokoa mwanawe kutoka kwa mikono ya mwajiri wake.
Honorable Chelugui aliniambia she has been rescued and taken to hospital. Hali yake iko nzuri ingawa in lose weight. Sasa akaniambia aliongea na yeye I think through the embassy team. Bado wanapanga maana I think a document was being possessed just by the that employer. So I think they are going on processing her visa.
Baada ya kuokolewa, mama yake Diana alielezea kuwa waziri wa leba Simon Chelugui aliashiria kuwa Diana yuko katika hali nzuri ya kiafya fauka ya mwili wake kudhoofika. Kulingana na Clara, hadi kufikia sasa hajapata kuwasiliana na mwanawe kwa njia yoyote. Ian Keitani, Look Up TV.